Utafiti uliofanywa na kamati ya kuangalia mwenendo wa uchaguzi Tanzania TEMCO katika uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR umebaini sheria zinatakiwa kubainishwa ili kuwapatia watu wote haki ya kujiandikisha na kupiga kura. Estabela Malisa ndiye mwenye taarifa zaidi.
Zoezi la uandikishwaji limekamilika na kufanikiwa kwa karibu 100%, huku kazi ya uhakiki wa daftari hilo ukiendelea kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Mbali na kufanikiwa kwa asilimia hiyo, lakini bado sheria inaonekana kuwanyima wengine haki yao ya msingi, ikiwemo kukosa elimu ya uraia na baadhi ya walioandikishwa kutokuwa na sifa.
Haiyumkiniki miaka takribani 54 ya uhuru watu wetu wanaokaa nje ya nchi hawaruhusiwi kushiriki uchaguzi. Inaruhusu mfungwa aliyeko gerezani akiwa na kifungo cha chini ya miezi 6 kuweza kuandikishwa, lakini hatukuona jitihada zikifanywa kuwaandikisha wale wafungwa ambao wanatumikia kifungo cha chini ya miezi 6. Hapakuwa na matukio mengi ya watu wasiotimiza umri wa kupiga kura kujitokeza kujiandikisha, lakini wahamiaji, na wakati mwingine ilisemekana kwamba rushwa ilitumika. Watu zaidi ya 35,000 walikuwa wamejiandikisha aidha zaidi ya mara moja, nalo hilo tuliliona.
Kasoro hizo pia wamesema zinaweza kurekebishwa, huku wakiwakumbusha tume za taifa za uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar kushirikiana kiutendaji.
Kwa ujumla, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haikupewa rasilimali fedha za kutosha kuendesha zoezi hili. Zoezi hili la uandikishaji, kama tungekwenda na ratiba vizuri, lilitakiwa lifanyike mwaka jana. Sasa hivi Watanzania wote wangekuwa wamejiandikisha, wana vitambulisho cha mpiga kura na wana kitambulisho cha uraia. Hapakuwa na sababu ya kutumia pesa ya walipa kodi kufanya mazoezi mawili ambayo karibu yanakusanya takwimu au taarifa zile zile. Na hilo tutaendelea kulisemea, ni matumizi mabaya ya pesa za serikali.
Suala la kusimamia amani ya nchi katika uchaguzi mkuu nalo linaonekana la muhimu hasa kwa viongozi wa dini.
Viongozi wa dini kwamba wasikubali kwanza kutumiwa na wanasiasa. Wafanye mambo wao kwanza ndio wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika kuhamasisha kudumisha amani ya nchi ambayo ipo.
Sasa hivi kuendelea kwa